Wanafunzi wote naomba mje huku, daftari itagawa mimi. Utakachokifanya hapo unajua nini? Sikia. Utakachokifanya hapa, utaomba wanafunzi wanne wa shule.
Umoja, umoja, umoja. Wanafunzi wa Umoja. Chini nyie. Chini. Haya, Mlimani mmoja wa kike.
Mabinti nataka wawili. Haya.
Tunaomba utulivu huku.
Zoezi linalofuata sasa ni uzinduzi rasmi. Ni uzinduzi rasmi wa vifaa vilivyoletwa hapa kwenye shule zetu mbili na ndugu zetu hawa wafadhili UNICEF. Kama mnavyoona Watanzania, hapa kuna daftari, pana mikoba, nikiwa na maana hizi hapa, na kila mwanafunzi mmoja tutamkabidhi daftari 7, lakini tutamkabidhi mkoba wa kubebea hizi daftari 7 kama mnavyoona kwa kila mwanafunzi. Tuna idadi ya wanafunzi 438. Kwa hiyo wote wanakwenda kupata haya mahitaji. Kwa hiyo nitaanza na shule ya msingi Mlimani. Nimuombe mwanafunzi kijana wa kiume uje hapa nikukabidhi daftari hizi kama ishara ya kutekeleza zoezi hili kwa wanafunzi wote. Upokee daftari hizi na uweze kusoma na kukabidhi mkoba huu. Hizi daftari utaweka kwenye mkoba na kukabidhi peni ngapi nimesema? Na kukabidhi peni 2 za kuandikia na kukabidhi penseli 2 za kucholea kwa mtoto wa kiume. Hivi ndo vifaa ambavyo unapaswa kuendelea kuvitumia hapa shuleni. Asante sana. Asante sana. Haya, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haya, mtogee hapa. Vivyo hivyo na kukabidhi daftari hizi 7 na kukabidhi peni, penseli 2, peni 2, mkoba wa kubebea daftari, lakini na taulo ya mtoto wa kike 2. Nakutakia kila laheri, masomo mema. Mwanafunzi shule ya msingi Umoja, njoo binti wa kike na kukabidhi daftari hizi, uzipokee na mkoba. Daftari ziko 7, penseli 2, peni 2 na taulo 2. Mungu akubariki sana. Njoo kijana wa kiume, mwanafunzi kutoka shule ya msingi Umoja, daftari hizi hapa. Asante, chukua mkoba wa kubebea. Shika vizuri rafiki yangu, shika vizuri kabisa, za kwako hizi. Na mkoba huu, penseli hizi hapa, vyote vyako baba. Na peni hizi hapa. Leta mkono wako. Nikutakie kila laheri, masomo mema na Mungu akutunze. Asante sana. Baada ya zoezi hili nitoe shukrani kwa wazazi, niwashukuru wanafunzi, Niwashukuru sana walimu wangu mnaotulelea hawa watoto, lakini niwashukuru viongozi wenzangu wote tulioshiriki kwenye hii hafla. Neno langu la mwisho, Mungu umkumbuke rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Uhitaji bado tunao, aendelee kuruhusu mashirika mengine yaendelee kutupa misaada hii kwa ajili ya idara ya elimu. Lakini Mungu uwabariki wafadhili hawa.